Vipi hadi chumbani kwangu dadangu? Kuna shida gani?
Hauwezi kuniuliza maswali kama hayo kwa sababu unafahamu kabisa hii ni nyumba yangu na uhuru wa kufanya chochote. Nisikilize nikwambie. Nimeenda kule nimefukuzwa. Chumba cha pili pia nimefukuzwa. Hii ni nyumba yangu. Nimekuja hapo nimekuta mlango umefungwa, nimevunja, nimeingia ndani kupumzika.
Sasa dadangu, sikiliza nikueleweshe. Sawa. I think siku ile unakuja na sijui ni bwana wako, sijui ni mume wako. Uliona alivyoongea. Ametoa siku 3. Sawa? Kila mmoja toke ndani ya nyumba. Leo hii hata siku 3 hazijaisha, mmeshaanza kuja chumbani kwangu. Ah, anyway, sawa, mimi nitalala wapi? Eh? Nyie kukataliwa huko mimi hainihusu. Unanielewa? Yaani habari ya kukataliwa nyinyi huko, sijui kugombana nyinyi au ni mambo yenu kifamilia. Mimi ni mpangaji tu humu ndani. Hasa unapotoka huko unakuja chumbani kwangu, isitoshe unavunja na mlango. Kitasa nimenunua mimi hicho. Sio, unanielewa? Unavunja na mlango unaingia chumbani kwangu. Je, nikikuitia mwizi? Nikisema umeniibia pesa humu ndani? Eh? Sio kisa nyumbani ya kwenu nyinyi basi ndio uhitaji kunipelekesha unavyohitaji wewe. Nimepewa siku 3, basi nipe hata hizo siku 3 basi niishi kwa amani, niishi kwa uhuru basi. Siku 3 zenyewe unashinda, unahitaji mimi nikose amani ndani ya nyumba? Ndani ya siku 3. Mbona mume wako yeye sio muelewa? Anashindwa kunielewa. Mimi namuomba nikae hata wiki moja ili nitafute sehemu nyingine ya kuishi. Sasa ameshindwa kunielewa. Leo hii wewe unatoka huku unakuja unabomoa mlango wangu. Kama nani yani? Eh? Nakuomba nipishe.
Sitoki. Sijui utanifanya nini yani.
Sasa sikiliza. Mume wako simuoni, ni mwenye chizi. Sawa? Usione siku ile nimejifanya mpole ukanichukulia hizi. Sawa? Mimi mwenyewe muuni nimeshindikana. Subiri. Bahati yako kitasa umetoa. Sasa hivi hivi.